Kikombe chako kinafurika, akaunti yako inafurika, afya yako inafurika, biashara yako inafurika, huduma yako inafurika. Yaani unanawiri tu, unanawiri. Kumbuka juzi tukizungumza nguvu ya mafuta. Mafuta yalikataa vijana wa Jese, ikakubali wakati ambapo Daudi alikuja. Hapana cheza na upako wa mafuta. Ya, sasa Daudi anasema, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Haleluya. Verse 6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Biblia ya Kizungu yasema hivi ya kwamba surely goodness and love will follow me all the days of my life. I will dwell in the house of the Lord forever. Nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimegundua nyumbani mwa Bwana ndipo ambapo pako na amani. Nyumbani mwa Bwana ndipo ambapo kuna joto. Nyumbani mwa Bwana ndipo ambapo kuna upako. Haleluya. Hey, wema wake Mwenyezi Mungu utanifuata, na mimi nitaimba nyimbo za Galilaya milele, na mimi nitakaa mbele zake Mwenyezi Mungu milele, na mimi nitashikilia neno la Mwenyezi Mungu milele, kwa sababu kama si Mungu, nani mwingine? Kama si Mungu, basi ni nani mwingine? Bwana Yesu asifiwe sana.